Naomba nimuite ndugu Maduhu William kwa niaba ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu aje atoe salamu tafadhali.
Oya Chauma for change, nguvu ya taifa. Oya Chauma for change, nguvu ya taifa.
Chauma bado bado bado. Chauma. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma Taifa, wakili sana mwandamizi Mheshimiwa Hashim Rungwe, viongozi wakuu wote meza kuu, naomba nitamke kwamba itifaki nimeizingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa LHRC naomba kusema machache sana yafuatayo. Jambo la kwanza, nilipoingia kwenye ukumbi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilijiuliza maswali kwamba hii ni Chauma au ni chama kingine. Kwa hiyo kwa kweli kwa muda mfupi sana mmeweza kukijenga chama chenu, na leo nazungumzia Chauma inafanya mkutano mkuu wenye watu takriban 400. Mwenyekiti na viongozi wenzio, hongereni sana. Kwa ufupi ni kwamba unapozungumzia vyama vyenye nguvu leo Tanzania, unaweza kusema Chauma inaweza kuwa ni chama cha 4 au cha 3. Hongereni sana. Jambo la pili ambapo ningependa sana kuwapa ujumbe mwenyekiti na chama chenu, ninafahamu kwamba sisi watu wa asasi za kiraia kilio chetu kikubwa huwa ni mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, ulinzi wa haki za binadamu kwa nguvu zote. Jambo la pili ni ulinzi wa utawala wa sheria, utawala bora na mifumo kandamizi kwa wananchi. Kwa hiyo ni wito wetu kwenu mwenyekiti kwamba leo mtapata mgombea wa urais hapa kwa maana ya Jamhuri ya Tanzania na Zanzibar. Tunaamini kwamba na tutatoa wito kwenu, katuleteeni mgombea wa urais ambaye atazungumza swala la ulinzi wa haki za binadamu, utetezi wa utawala wa sheria, utawala bora kwa vitendo bila kumung'unya maneno. Katuleteni mgombea ambaye atazungumza swala la ukomeshwaji wa mifumo kandamizi ya haki za wananchi kwa vitendo. Msituletee wagombea ambao hata kutamka neno haki za binadamu hawezi. Katuleteni wagombea ambao watazungumza by action kwamba wakishika madaraka nchi hii, swala la uonevu wa wananchi, wananchi kukamatwa bila hatia, masuala ya utekaji na mengine yatakuwa ni historia katika nchi hii. Jambo la mwisho mwenyekiti, ninafahamu kwamba leo mtazindua pia ilani yenu na wagombea wenu wote ambao nimeona wamesimama hapa watakuwa na ilani. Hategemei kuona nyinyi wagombea wa Chauma mnakwenda kwenye majukwaa kutukana watu, kuteza utu wa watu, na wakati mna ilani. Nendeni mkajenge hoja, mkauze ilani yenu na mkawashawishi wa Tanzania kwa nini mchaguliwe nyie na sio watu wa chama kingine. Tutashangaa mno kuona mgombea wa Chauma wa bunge mwenye maturity ukitumia nusu saa dakika 40 jukwaani kumshambulia mtu wa chama kingine ambacho hata kikuhusu. Katumieni muda mwingi kwenda kuiuza ilani ya Chauma na sio personalities. Kawaonesheni wa Tanzania kwa nini uchaguliwe mgombea wa bunge wa Chauma na sio mtu wa chama kingine. Nchi hii ina jumla ya vyama 19 vyenye usajili wa kudumu. Kati ya hivyo vyama 18 vinashiriki uchaguzi. Nendeni mkawaambie wa Tanzania kwa nini sio wale 17 na mchaguliwe nyie wa Chauma. Huo ndio wito wetu kwetu. Mwenyekiti, mwisho kabisa, wakati naingia hapa nilizungumza na yeye ukanihakikishia kwamba mkutano huu utakapofika muda wa lunch wali upo wa kutosha. Kwa hiyo asante sana.
Sio wali tu mheshimiwa, ni ubwabwa. Nakushukuru sana ndugu yangu Maduhu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.